Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa upatikanaji wa fursa za masomo ya elimu ya juu zinaenda sambamba na kupata mikopo kwa wanafunzi wenye sifa wanaosoma masomo ya elimu ya juu. Lakini pia wanafunzi wanaosomea kozi za afya wamekuwa wakipewa kipaumbele wakati wote kwa kupewa mikopo ya 100%. Lakini vile vile swala la kuendeleza rasilimali watu limeendelea kuwa na kipaumbele ndani ya serikali yetu ya awamu ya sita. Na kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ikiongeza bajeti yake kwenye sekta ya elimu kila mwaka ili kutunisha mfuko wa mkopo kwenye elimu ya juu na kuhakikisha kwamba azma ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali watu ya kutosha yenye ujuzi inaweza kufikiwa pia. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande wa ajira na upangaji wa watumishi wa kada za afya, serikali inafanya kazi kubwa sana kwenye eneo hili, na katika kipindi cha miaka mitatu hii ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya watumishi 30,000 wameajiriwa na kupangiwa vituo vya kazi mpaka kwenye ngazi za zahanati. Tunatambua uwekezaji mkubwa wa maeneo ya utolea huduma ambao umewekezwa kwa sasa. Bado tuna changamoto ya watoa huduma katika ngazi hizo. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kutoa vibali kwa wizara vya ajira ili waendelee kuajiri kadiri inavyopata taarifa za mahitaji kwenye mikoa, wilaya na kule kwenye vituo vya afya. Juhudi kadhaa zinaendelea kufanyika za kutambua maeneo yenye mapungufu na kuhakikisha kwamba kila eneo lenye mapungufu basi linapata watoa huduma. Kwa hiyo kazi za serikali sasa ni kupeleka wa rasilimali watu, vifaa tiba, madawa. Na tumeendelea kusisitiza kwamba maeneo haya tunahitaji watoa tiba wenye weledi, waaminifu, waadilifu, wenye huruma na walio tayari kufanya kazi. Lakini mbili, vifaa tunavyopeleka vitumike kwa ajili ya tiba kwenye hospitali zetu. Dawa nazo zitumike kwa ajili ya watu wetu kwenye maeneo haya. Swala la udhibiti na usimamizi linaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie tutaendelea kusimamia vitu vyote vitatu, rasilimali watu, vifaa tiba na madawa yanakuwepo katika vituo vyetu. Na kama ambavyo mmesikia kupitia maelezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Mama Ummy, Madam Ummy Mwalimu, serikali yetu imepata mafanikio makubwa kwenye sekta hii. Hii ni kuthibitisha dhamira ya dhati ya serikali.